Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 7 ya mwezi wa kwanza mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako dukuzi dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa nikukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Ungana nasi huko ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Na bila kupoteza wakati, tunaanza udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia ang'ara miradi ya maji, viongozi watendaji wakimbizana utekelezaji. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika urasimishaji makazi da wadorora, halmashauri zaagizwa kukwamua mchakato. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika watoto wawili wafa kwa kuzama kwenye dimbwi. Habari kwa urefu zaidi ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni haya ndiyo majukumu yaliyomsubiri Kafulila PPP. Habari ni katika ukurasa wa 3. BOT yaelekezwa kuepuka wizi miamala ya fedha. Habari katika ukurasa wa 2. Bashungwa hali shwari mipakani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumamosi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni tupo tayari, wakati Chadema na CUF wakitangaza ratiba mikutano ya hadhara, jeshi la polisi lasema liko tayari kusimamia mikusanyiko yote, likiahidi kutumia hekima na busara zaidi bila kuathiri sheria. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika uteuzi wa Kafulila, wadau watoa neno. Habari katika ukurasa wa 5. Kortini wakidaiwa kuiba ofisi ya TAKUKURU. Habari katika ukurasa wa 3. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Mwananchi Jumamosi leo ni uchumi, watalii wanaotembelea nchini wafikia milioni 1.2. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika mkakati kunusuru watoto wa mtaani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 20. Kilio cha wastaafu kupunjwa pensheni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Kipindupindu tishio Malawi, Tanzania yajipanga. Habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini pia ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni wastaafu wawasilisha hoja 13 kwa serikali, limo dai nyongeza ya mafao, malipo ya maziko. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Chadema waibuka na mikakati kuendesha mikutano ya kisiasa. Habari katika ukurasa wa 2. WAZIRI AMTUMBUA meneja RUWASA. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika katibu mkuu aiwakia MSD kwa utendaji mbovu vituoni. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe Jumamosi ya leo yaliyomo limeandika Dr. Slaa aibuka na utata wa lugha kwenye majukwaa. Habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa aridhishwa maboresho hospitali ya wilaya Namtumbo. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele habari za michezo na burudani limeandika Simba yaenda Dubai. Habari katika ukurasa wa 32 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima Jumamosi leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mageuzi Wizara ya Ardhi. Wizara ya Ardhi itaendelea na kufuatilia na kusimamia halmashauri zote nchini zitenge fedha za upimaji miji badala ya kusubiri ruzuku pekee. Halmashauri nyingi zinashindwa kutekeleza suala la upimaji miji kwa kutegemea na kusubiri ruzuku, jambo ambalo linarudisha nyuma kasi ya maendeleo. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika ofisa tabibu aliyemsaidia kiziwi kujifungua chooni. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Zanzibar, shule za kisasa kila kona. Habari ni katika ukurasa wa 3. Gazeti Uhuru limeandika Majaliwa aja na mkakati sekta ya afya. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali yachukua hatua mtoto anayelishwa kwa mpira. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima Jumamosi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimeandikwa kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini pia ninalo gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Majaliwa washukia wazembe, asema lazima maagizo, maono na matamanio ya Rais Dr. Samia kwa Tanzania yatimie. Asisitiza yeyote atakayejaribu kutaka kukwamisha ndoto za Rais Samia kuwahudumia wananchi hatacheka naye. Afurahishwa na usimamizi bora wa fedha zilizotolewa na Rais Dr. Samia kujenga hospitali ya Namtumbo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika makampuni ya madini yafundwa, Waziri Dr. Biteko ayataka makampuni hayo kutekeleza mpango uwajibikaji kwa jamii inayozunguka maeneo ya uchimbaji CSR. Ayasisitiza kupanda miti, kutunza mazingira. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Jamvi la Habari linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumamosi ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Yanga Mafia yailiza tena Simba, ya nasa striker Mzambia, issue FA kama movie yaga mapinduzi. Habari kwa urefu zaidi ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo ikiwa ni Yanga 1 Singida Big Stars 1. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba hiyo Dubai, Mo Dewji amwaga noti, Mbrazil anza na striker Mtunisia freshi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika huyu Sopu anajua sana, habari katika ukurasa wa 3. Ripoti maalum ukweli wa upendeleo wa marefa ligi kuu, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Nyuma ya pazia Ronaldo ameamua kurusha taulo, habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika Ten Hag amtaiti Sancho Manchester United, simulizi la Wenge muzika, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia jipatie tetesi za usajili katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika FA Cup leo Jumamosi ni Liverpool versus Wolves, mchezo unapigwa saa 5 kamili usiku Anfield. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Lakini pia ninalo gazeti Champion lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni FEISAL awahenyesha vigogo TFF atua saa 5. Wanasheria wa Morrison Yanga watunishiana vifua, hawakwepa mabosi Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Champion limeandika Mo Dewji aipeleka Simba Dubai, bosi Yanga hapa mbona bado hatujaanza. Lakini pia gazeti hili limeandika Nabi ashikilia hatma ya ushambuliaji wa kazi Yanga, Brazil apewa faili la dakika 270 Simba. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika kwa striker huyu mabeki wenu wajipange, ni striker gani huyo? Kurasa za ndani za gazeti Champion zimeandika kwa urefu zaidi. Jipatie nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Gazeti Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi, lakini pia nikutakie weekend njema.